Mama huyu alimvamia mtoto huyo ambaye ni wa kwake na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni, ambapo alivuja damu kwa wingi na kusababisha kifo chake. Ndugu wanahabari, karibuni. Jeshi la polisi linaendelea kuimarisha usalama na utulivu wa mkoa wa Morogoro kwa kufanya misako, doria na operation mbalimbali. Operation hizo zimefanyika kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi Novemba mpaka sasa hivi Disemba, na zimefanikisha kukamatwa kwa wahalifu na mali ambazo ziliibiwa kwenye matukio mbalimbali ya uhalifu. Disemba 8 mwaka huu amekamatwa mwanamke mmoja aitwaye Theodori Mkunga mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye anatuhumiwa kumuua mtoto wake mdogo aitwaye Simon Gervas mwenye umri wa miaka 8. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Lusange. Hili tukio limetokea Disemba 8 mwaka huu kama nilivyosema usiku katika kitongoji cha Lusange kata ya Mtombozi wilaya ya Morogoro vijijini. Mama huyu alimvamia mtoto huyo ambaye ni wa kwake na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni, ambapo alivuja damu kwa wingi na kusababisha kifo chake. Lakini msako huu pia ulihusisha ukamataji wa wahalifu wanaojihusisha na wizi wa pikipiki. Tumekuwa na haya matatizo kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo miongoni mwa wahalifu sugu waliokamatwa ni mtu mmoja anaitwa Msilvester Alois. Yeye ana umri wa miaka 38, mkazi wa Kilosa, ambaye alikamatwa Disemba 8, 2024 huko eneo la Mtendeni kata ya Mkwatani wilaya ya Kilosa akiwa na pikipiki namba MC 765 DDP aina ya Ojue yenye thamani ya shilingi 2,800,000. Hii ni mali ya Absalom Charles mwenye umri wa miaka 31, mkulima na mkazi wa Mkwatani, ambayo pikipiki iliibiwa Julai 29, 2024 katika eneo la Manzese wilaya ya Kilosa. Mtuhumiwa anatumia mbinu ya kubadilisha namba, ambapo baada ya kuiba pikipiki hiyo aliiwekea namba bandia namba MC 986 DJC. Kama mnavyofahamu, tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka. Tumeimarisha doria na operation katika eneo la barabara. Kwa hiyo katika kuelekea mwisho wa mwaka operation na doria zimeimarishwa sana barabara zote zinazounganisha mkoa huu wa Morogoro. Katika operation hizo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata madereva 70 kwa makosa mbalimbali ambayo ni hatarishi kwa matumizi mabaya ya barabara, na kati yao 23 wa leseni zao zimefungiwa. Hata hivyo, madereva 32 kati ya hao wameamriwa kurudi shule kwa ajili ya kupigwa msasa kwenye masuala ya sheria za usalama barabarani na matumizi sahihi ya barabara. Madereva 38 waliandikiwa faini. Aidha, madereva 19 wamefungiwa leseni zao, madereva 9 kwa makosa ya kuendesha wakiwa katika hali ya ulevi, madereva 7 kwa makosa ya mwendokasi na madereva 3 wamefungiwa mpaka kesi zao zitakapoisha mahakamani kwa makosa ya kuendesha kwa uzembe na kusababisha ajali ambazo zimeleta vifo. Kwa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka linawatoa hofu wananchi wote kuwa tumejipanga vizuri kukabiliana na vitendo vyote vya uhalifu. Yeyote atakayethubutu kufanya uhalifu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na tuwaombe wananchi wote, wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano sisi jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuzuia mapema kuliko kuingia kwenye mapambano. Aidha, nawataka madereva kuheshimu sheria za barabarani ili kuokoa maisha ya abiria na watumiaji wengine wa barabara. Wasinywe pombe na kuendesha magari kwa sababu ni hatari sana kwa usalama wao na usalama wa abiria pamoja na watumiaji wengine wa barabara.